Fanyia uhuni, lakini mimi ninachokitaka pesa zangu tu.
Oa, vipi? Vipi? Na hivyo tena vipi?
Ah, tulia, tulia, tulia.
Vipi? Vipi?
Huyu kanifanyia uhuni huyu.
Sasa vipi sasa?
Huyu kanifanyia uhuni.
Tulia kwanza, hem tulia, hem tulia. Hem tulia kwanza, hem tulia. Nilikwambia. Asiye. Nilikwambia huo huni unaotaka kufanya utakugeukia. Sasa unataka nini?
Mimi ninachokitaka pesa zangu tu.
Sema mwanangu, lakini jamaa yeye ndo alianzisha uhuni huyo. Alitaka kunifanyia uhuni mimi, sema mimi nimemshtukizia tu mwanangu.
Bwana, mimi nataka pesa zangu.
Kwa hiyo unataka pesa zako sio? Ah bwana, inabidi umlipe mshikaji.
Mimi nitamlipa, lakini sasa hivi sina pesa sasa hivi. Kwa hiyo itabidi unipe wiki mbili tu, nitakurejesha pesa yako.
Wiki mbili nakupa siku mbili tu.
Mbili kidogo. Nipe japo wiki.
Ah, siku mbili itakuwa hajaipata, mpe japo wiki.
Bwana mdogo, wiki moja.
Moja tu wiki.
Hapo. Sikiliza bwana mdogo. Mimi ninachokitaka pesa zangu. Wewe ndio uliosababisha mpaka yule jamaa nikamkosa. Mimi nilikuwa nishamkamata uzuri. Nitakuja kufanyia mtu kitu, nitakuja kuonekana mbaya mimi hapa mtaa mzima, ushasikia? Ongea na jamaa yako, nataka pesa zangu.
Ah, we rafiki yangu nini wewe? Hem tulia kwanza, tulia. Tulia, tulia, shusha pressure. Mambo mazuri hataki haraka. Ule mshikaji nitampanga akupe pesa zako. Mwenyewe mshikaji siku hizi simuoni. Kwa mara kashuka na matatizo nini, lakini nikimuona nitampanga. Nitamtafuta ili aisha ya mambo. Yataisha tu haya mambo, hatotokea tena.
Basi poa, lakini mimi ninachokitaka pesa zangu.
Wewe usijali. Ah, mambo mbona yashakuwa makubwa hivyo siku hizi? Kampange. Ehe, afadhali nilivyokuona babu. Yule mshikaji kampe pesa yake, ananikabasa mimi utaniingiza katika matatizo. Fanya umpe pesa yake, we fanya ndugu yangu.
Ha, mwanangu kitu mbaya sasa hivi kinaniumiza kichwa. Sio kama sitaki kumpa hapo. Nataka nimpe lakini ndio hivyo. Na hebu kwanza mtembea sijakatokea, maana siku hizi naishi kwa kujificha ficha yani.